Emurua Dikirr, na saa hii unaendelea. And I listened yesterday, there was a clip that was going round, and the wife to the late Johana Ng'eno alikuwa anasema wakati wanafanya uamuzi waachane na watu wa hiyo chama ya huko, ndio alikuwa anasema, hata hakuwa anataja jina. Na nakumbuka wakati Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati alikuwa anafanya campaign, wakati alikuwa analeta Mheshimiwa Ruto hapa kwa mlima, yeye hakuwa Mkikuyu, yeye hakuwa ametoka kabila letu, hakuwa ametoka hapa Mlima Kenya, lakini Mheshimiwa Rigathi Gachagua alisimama na yeye. Wakati mheshimiwa anaongea anaitwa mkabila, sisi wenyewe tunaitwa wakabila just because we belong to ethnic group ya Mkikuyu ama kabila lingine. Yangu ni ombi moja kabla niketi, kwa sababu Mheshimiwa Ruto tulimuombea kwa kanisa, tuliomba, na ukisoma kitabu cha Matthew 7 and verses 7 inasema, "Seek and you shall find, knock it shall be opened, ask it shall be given unto you." Sisi tunaomba kwa sababu tulimuombea. Tuombe 2027 aende nyumbani na ataenda. Asanteni sana. May God bless you.
Asante sana mheshimiwa.